Wa wananchi wote kiutaratibu, hata kama na chama chake, bado yeye atasimamia maslahi ya wananchi. Ndio maana ilivyotoka rai ile tukaikubali. Sasa hii ni nafasi kwetu kuambizana zaidi huko kwa wenzetu, na bahati nzuri wale waliopata taarifa hii vizuri wameanza kuiafiki kwamba mji wetu usihame. Sasa labda tungelizitumia hata hizi siku mbili tukaarifiana zaidi, tukawa wengi zaidi, pengine hata chumba hiki kisitoshe, tukakaa huko ili akija mkuu wa wilaya akaeleza yale yataeleza, sisi tumetoa heshima ile kwake, basi hapo tena hatuna sababu nyingine yoyote. Lakini amepata dharura kiasi ambacho ameshindwa kuhudhuria hata vikao alivyotakiwa huko ahudhurie, na hili tunalijua, na kaagiza Jumatano tarehe 5 narudi.
Na kupishana mawazo ndio binadamu na ndio kujenga.
Ndio kujenga.
Ukitoa mawazo yako sio ujione wewe uko sahihi, na nikitoa mawazo mimi sio nijione niko sahihi, isipokuwa usahihi wa jambo unatokana na jinsi mnavyoongea, baadaye mnakubaliana. Mimi nafikiri sisi watu wa masoko au watu wa Kilwa, sio masoko, watu wa Kilwa wenye kutumia akili zao sawa sawa, kitendo cha halmashauri ya Kilwa kuhamishwa hapa kwenda nje hapa sio sahihi, sio sahihi,
Sio sahihi.
Sababu nyingi tu, na hizo mheshimiwa angalau atusome. Mimi sababu zote za kuzungumzia hapo nimesema tu kwa mheshimiwa wewe. Tumejenga majumba ya kuwa idara, tumejenga nyumba ya mkurugenzi. Wafanyakazi wote asilimia kubwa wa halmashauri wanakaa masoko, ni majumba yao, wamekodi. Leo tuone sisi twende leo ndio Ngurukuru, hiyo ni Mbaula hiyo, baadaye kuna Ngurukuru ni Mbaula, kwamba mfanyakazi akae masoko aende kufanya kazi Mbaula. Majumba yetu yote tunajenga haya yasiyo na maana. Hicho kitu sio tulipiga kabisa kabisa. Leo kulikuwa kuna ugomvi wa masoko na Kivinje, makao makuu ya Kivinje hayo masoko huko mkaisha, tukaamua kuja masoko. Leo viongozi wakubwa wanaiboresha masoko, jeshi hiyo, bandari ya uvuvi hiyo, kiwanja nacho kitajengwa, wataka sitaki kifanyaje kitajengwa. Sisi watu wa Kilwa tumeibomoa wenyewe masoko, tunaibomoa masoko sisi. Magufuli kasema yenyewe ndani ya uvuvi. Jeshi liko wapi? Lakini sisi ndio tunakaa tunaibomoa masoko.
Injili gawe.
Mimi naomba, inna Allahumma sabirin. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri.
Subira.
Sisi lengo letu sio kuja kumsikiliza mkuu wa wilaya.
Sana.
Sisi mkuu wa wilaya anatuunga mkono au hatuungi mkono, basi.
Basi.
Mkuu wa wilaya anatuunga mkono au Tuungi mkono. Kama tuungi mkono, sio hakuna bora. Akituunga mkono kwa kweli halmashauri kwa masoko, kazi inafanyaje? Akitunga mkono tunatoka. Sawa.
Ndugu zanguni, siko kwenye chama chochote, lakini naombeni tu niwasalimieni kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ya kudai boma libaki.
Kwa hiyo mimi kusema kweli, ndugu mwenyekiti, ingawa pengine unasema kikao hujafungua, lakini napata uchungu na maendeleo ya Kilwa. Napata uchungu kwa sababu gani? Kwa sababu hatupeleki vyema. Swala la kuhamisha halmashauri inatakiwa wananchi waelewe, waelewe. Kama ni maamuzi yalifanywa katika vikao vya madiwani, madiwani watuambie.
Mheshimiwa Rais tarehe 23 anakuja. Nadhani mwisho mwezi tarehe 23 anakuja na atakuwa Lindi kuja kufungua pale mambo ya gesi. Nini maana ya kusema hivi? Nakubaliana na mwenyekiti kwamba tusubiri. Subiri yetu hawezi yeye kuibadilisha. Lazima tuwe kweli. Subiri yetu, lakini tunaleta haja tunamuuliza hapa. Wewe wetu wilaya ushasikia? Wewe tueleze watu wako wametueleza vipi? Na sisi ndio wenyewe. Wewe mpita njia, tuna wafanyakazi wapita njia. Hawa waliamua ni wapita njia, wale kama wakaamua ni wapita njia. Sisi wana Kilwa kama wazee, mbona hatujaelezwa swala hili?
Kule Songosongo ni mwenyekiti wa tawi moja la chama pale Songosongo Kusini B, mwenyekiti wa CCM. Nikamwendea katibu wangu wa kata wa CCM, nikamwambia jamani, masoko mnasikia mambo yalivyo, wanang'ang'ania halmashauri isiame masoko, iende wapi? Isiame masoko kwa ubinafsi wao. Kwa hiyo na sisi hapa tujizatiti. Sawa sawa, Nilimwambia hivyo, lakini nilipopata hapa, nilipopata ukweli na leo niliposikia kwamba kuna mkutano hapa, nikasema na mimi ngoja nikatapikia kwangu. Mimi naunga mkono moja kwa moja kwa 100% kwamba halmashauri isihame hapa kuja nyumbani. Na sababu nyingi tu kwa jinsi walivyonielekeza wenzangu. Sasa mimi ningekuombeni wazee, ili jambo lisio la wazee wa masoko, liwe la wananchi wa Kilwa, sio la masoko. Na sisi kule vijijini tunapotoshwa, na ikiwezekana
Kwa wanakutana kwa Sheikh Haridi, kweli si kweli? Kweli. Wakaazimia sasa tutoke ili tuwe hili jambo sawa sawa la watu wote, akina mama na akina baba walikuwa wanakutana kule. Tukasema jamani, ni jambo tusilifanye la masoko tu, hebu tuwahusishe na wenzetu wa Mpala, ni miongoni mwa wapi? Masoko, Kisiwani, masoko, Mchomoro, Kisangi, Mkwanyule na maeneo mengine. Tukaadhimia, tukashauriana, tukaona ni busara tuwahusishe basi na viongozi wote wa vyama vya kisiasa waliokuwa hapa, kwa sababu jambo hili halihitaji siasa. Kweli si kweli? Kweli. Na ndio maana leo unaweza ukamwona mwenyekiti wa CCM yuko hapa, mwenyekiti wa CUF yuko hapa, sawa sawa? Mwenyekiti wa ACT yuko hapa, wa Chadema yuko hapa, wote wapo, sawa sawa? Maana yake wananchi wa masoko, wazee wangu msiokuwepo, sawa sawa, wameamua jambo hili kuungana pamoja, kutupa habari ya kisiasa kule, kuigombania masoko yetu. Kwa sababu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala aliumba masoko kabla ya CCM na CUF. Kweli si kweli? Tunapoona masoko inakwenda kuhariki, lazima tusimame pamoja kuitetea masoko yetu. Ndiyo maana vyama vyetu tumeviweka pembeni, sawa sawa? Madhumuni ya kikao hiki, sawa sawa, sisi tulipewa ushauri baada ya kumwalika baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa. Jambo letu hili jamani, sote tuna uchungu nalo. Mimi naona sio busara kwenda moja kwa moja kwa rais Sawa sawa, wakati rais ana wawakilishi wake katika kila maeneo. Kweli si kweli? Vikao hivi sio mali ya mkuu wa wilaya, kikao hiki sio mali ya mkurugenzi, kikao hiki si mali ya CCM, kikao hiki si mali ya ACT, kikao hiki si mali ya Chadema. Sawa sawa. Kikao hiki ni kikao cha baraza la wazee pamoja na wananchi wa Kilwa Masoko. Wazee wangu na ndugu zangu, kila tunaposema tusubiri tusubiri, wazee wa Masoko wanasema jambo hili sisi hatukushauriwa. Tunasikia tetesi tetesi tu kwamba halmashauri inafanyaje, inahamishwa. Lakini kama tungeshauriwa, kama kuna ulazima wa halmashauri kuhama masoko, sasa tungeweza kutoa ushauri, sio pale Lingaula na sio Nangurukuru, wazee wangu, maana wanapotosha sana. Wengine wanasema halmashauri inahamia Nangurukuru, hata huko vijijini wanaamini kwamba halmashauri inahamia Nangurukuru, lakini ni Lingaula. Mwalimu kasema kilomita 10. Wazee wangu, sisi leo tumekwenda Nangurukuru, watu wanalalamika, wanalia, pamoja na wazee wamekwenda wapi? Wamekwenda huko huko Lingaula. Hofu yangu wazee wangu, mkiliona Lingaula hapo, wallahi wa billahi wa tallahi, ni kufuja fedha za wavuja jasho, fedha za nyinyi. Sasa kwa sababu umefanya upotoshaji mkubwa, mimi ningemuomba mzee wangu, mzee Muomba, sawa sawa, kwa kuwa kikao hiki ni mali ya wazee na wananchi.
Kilomita 10 mwenyekiti, kuanzia pale Nangurukuru. Kilomita 10 sio kama siara. Lakini mbaya zaidi hakuna mji wote. Nilikuwa naongea na mzee mmoja leo, nilipenda sana busara yake. Akaniambia mji wa Masoko upo kabla ya uhuru. Mpaka leo baadhi ya viwanja viko wazi. Jiografia ya Masoko ni nzuri. Udongo wake ni wa kujengeka, hata maskini kamili anaweza kajenga na nyumba ikasimama. Leo napeleka ofisi za halmashauri Lingaula, ule udongo wa Lingaula pale yanapojengwa yale majengo ya halmashauri, hata udongo wa mpunga, ndugu zangu watu, nafikiri ule kidogo una ugumu. Yaani nyumba inaweza kusimama katika shamba la mpunga Ruwatwe kuliko jengo ukilijenga katika udongo wa Lingaula pale. Sijui wenzetu walitafakari kitu gani. Nikalazimika kuamini kwamba hata madiwani waliotoka nje ya Masoko hawakupewa darasa la kutosha, walipotoshwa, hawakuambiwa ukweli, walishangilia wakiamini kwamba sasa tunaenda kuweka center, kwamba nikifika Nangurukuru nikiona mkurugenzi wangu nimemaliza, narudi Ruwatwe, narudi Nanjilinji, narudi Kipatimu na kwingineko. Mwenyekiti, huo ni uongo. Nasikitika kabisa wataalamu kama walihusika katika hilo bila kuwafafanulia madiwani hawa, walioonea, waliwanyanyasa. Mwisho mwenyekiti, tiketi yetu ya udiwani ni kujua kusoma na kuandika. Lakini ualimu unajua mimi kama tusingeenda shule tusingekuwa headmaster. Hilo nafahamu wazi kabisa. Sasa leo wewe msomi unakaa na mwakilishi wa wananchi ambaye pengine unatambua kiwango chake cha elimu, hutaki kumweka wazi, unamdanganya, unamburuza unapotaka wewe kwa maslahi ya nani? Nchi yetu wote ni lazima tuoneshe uchungu na nchi yetu. Lazima tuoneshe matumizi ya fedha ya serikali yawe na faida kwa Wanakilwa.
Nikasikia hoja nyingine ya kuunda kamati. Bahati mbaya kabisa watu wa Kilwa tuligubikwa na siasa mbovu, siasa zilizotufanya tuwe separate. Hatimaye tumeshindwa kuwa hata na kamati ya maendeleo ya watu wa Kilwa. Hii nayo inatuchakiza kwa sababu hatuna kamati inayofuatilia maendeleo ya wilaya ya Kilwa. Kwa hiyo tunapata adhabu sana katika kuendea mambo. Tunafikia hatua tunataka kuendea mambo kisiasa. Na bahati mbaya kubwa siasa mbovu ndizo zilizotupeleka hapa leo. Tunakaa leo tujadili, lakini hatimaye siasa mbovu za wilaya ya Kilwa ndizo zilizotupeleka hapa. Sasa tunatakiwa lazima tuwe na tahadhari sana tunapofanya mambo yetu. Kwanza, jambo la kwanza tuondoe siasa.
Kichague tume ambayo itatuwakilisha kwa rais kwenda kulalamika haya malalamiko yetu. Kwa hiyo mimi naona hili swala tulifanye leo. Wanatuwakilisha. Kikao kingine kikija kufanyika tunaambia jamani, pamoja kwamba mlikuwa na dharura hamkuwepo, sisi tushajiandaa. Kwa hiyo nataka tusikilize maneno yenu kwanza, mkishamaliza sisi tunaendelea na process zetu.
Rashid Ngambare, raia wa Kilwa Masoko, na katika vijana ambao tumezaliwa Masoko, tumekuwa Masoko, tumesoma Masoko. Sisi tunasema kwamba boma kuhama ni Masoko kwenda Lingaula sio sawa sawa. Kwa sababu kwanza tukushirikishwa wananchi, ambao tumezaliwa hapa na tupo hapa. Na pia ukiangalia maeneo ambayo yanataka kwa boma, polini. Hapa hawezi kukaa boma. Kwanza ni polini, pia hapana ardhi nzuri ya kuweka majengo ya halmashauri. Lakini kitu cha pili, halmashauri hii si tumilisi kutoka kwa mkoloni Mwingereza. Mwingereza ametoa boma Kivinje kuleta masoko kufuata vitu vitatu. Kitu cha kwanza alifuata bandari, alifuata uwanja wa ndege, alifuata na ufuko. Hivyo vitu vipo. Leo unalitoa hapa kulipeka boma Lingaula, unafuata kitu gani? Unafuata nini? Boma lilikuja hapa kufuata bandari, uwanja wa ndege na ufuko. Hivyo vitu vipo. Unavyohamisha boma hapo unalipeleka Lingaula, huyo aliyokusudia kuhamisha boma anafuata kitu gani?
Ahmad bin Khatibu Kilwa Masoko, mzawa wa hapa, mzawa wa hapa. Leo tunasikia tu kwa masikio kwamba nini wilaya au boma linakwenda na wapi? Lingaula, linakwenda Lingaula, Lingaula. Tunasikia tu kumeshakuwa kunapelekwa michanga, na sisi ndio tukakaa vikao namna hii mpaka tunafikia hivi, mpaka tunafika kusema maneno haya, mpaka nataka yajulikane dunia nzima, kwa sababu wametupisha watu ambao walikuwa wakuu wa hapa kuwa boma nini, boma linakwenda Lingaula, boma linakwenda Lingaula. Sisi, mimi kama ni mzee wa hapa nasema kwamba boma lisende Lingaula, aliendi hata kwa mizinga ya ABEED, hata kwa mizinga ya ABEED haliwezi kwenda boma, kwa sababu wazee wa hapa tulipokukaa hapa, watoto wetu sisi tukifa, watoto wetu watakuja kutusikitikia makaburini kwamba nyinyi wazee nyinyi mlikubali kupeleka boma kule, tena ardhi mbaya mbaya kupita maelezo, ikatizamwa tena serikali na nini, kwamba Lingaula haiendi boma, Lingaula haiendi boma.
Na subira, tuanze na mwakilishi wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aliyopo katika wilaya yetu, ambaye ni mkuu wetu wa wilaya hii Bi Zainabu Rashid Mfaume Kawawa. Nataka nijibu ifuatavyo. Nilipata fursa ya kukutana na Mheshimiwa DC, nikampa muhtasari wa kikao chetu, hoja kwa hoja, jina kwa jina, siku mliokuwa mnachangia kwenye kitabu hiki, na ndicho nilichokuwa naye siku nimekutana naye. Majibu yake alisema ifuatavyo. Anakumbuka alikaa kikao na wazee, lakini wazee walikuwa ni baraza la wazee wa Chama cha Mapinduzi. Hili hatuko kuongelea mustakabali wa siasa, tuko katika kuongelea mustakabali wa lile linaloongelewa la uhamishaji wa halmashauri kuhamia Lingaula. Halina siasa, halina CCM, halina CUF wala chama kingine chochote cha siasa. Tunapoongelea suala la maendeleo, tunaongelea suala ambalo limetugusa sisi sote, kila mmoja kwa wakati wake. Kwa hiyo aliridhia na akashukuru kwa kikao hiki, na akasema kwamba leo angeweza kufika kwenye kikao saa 8. Kwa hiyo badala ya kukubaliana naye, nikamwambia nadhani Mheshimiwa Diwani kwamba DC ameahidi siku ya Jumapili saa 8 tutakuwepo hapa. Kwa bahati mbaya sana, unapopanga lako na Mwenyezi Mungu anapanga la kwake. Imemtokea dharura ya kifamilia, amelazimika aondoke. Mtoto wake yupo shuleni ameumwa, akaitwa shuleni. Hata ziara alikuwa kwenye ziara, kama mmesikia, ameikatisha kwa ajili ya kwenda kumtazama mtoto. Akaniahidi yafuatayo, anarudi siku ya Jumatano. Kwa hiyo akasema muda wowote kuanzia hapo Jumatano yuko tayari kukutana na nyinyi wazee wetu. Na mimi ninamsemea kwenu kwamba hajadharau wito, hajawakejeli, haoni kwamba, amsidhani kwamba hajaona umuhimu wa kikao hiki. Pokeeni dharura yake, lakini pia mumuombee Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi apate kurudi. Tutakaa kwa pamoja tuzungumze. Hilo mwenyekiti ndilo nililopata, na naomba nilirejeshe kwenu. Sasa niko tayari tena kusikiliza tena kwamba tunapanga siku gani. Jumatano anarudi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.